Down.
Leo tutafundisha jinsi
Today we are going to teach how
Mungu anavyofanikisha.
God make prosperity to people.
Lakini wengi wengi tumefanikiwa,
But many we have got
tumekuwa na magari, tumekuwa na manyumba, tumekuwa na watoto,
got vehicles and houses and children.
tumekuwa tukilala na kustarehe,
We sleep and rest,
lakini tunamsahau Mungu.
but we forgot God.
Na ukishamsahau Mungu ndio mambo yako yanaanza kuharibika.
After you forget God, your things are going to be destroyed.
Ni kama mimi nilipolelewa na nabii wangu,
It's how I was taken care by my prophet.
nikawa nabii wa mataifa.
I become a international prophet.
Ningemwacha nabii,
If I would leave my prophet, I would have left God.
nimemwacha Mungu. Ningemwacha nabii,
If I would left the prophet, I've left God.
nimeshamwacha Mungu. Nilivyokuwa na shida,
And when I had a problem, he helped me.
alinisaidia. Mahali tunapokosea,
Wherever we make a mistake,
pale Mungu anapokuinua
is where God lifts you.
unapaacha.
You leave it.
Ukiwa umeponywa pale,
When you are healed there, you got family.
umepata familia, usiondoke sehemu uliofanikiwa.
Don't move from where you got prosperity.
Ni hatari sana.
It's very dangerous.
Nitawafundisha katika Kumbukumbu la Torati 8
I'm going to teach you
kuanzia mstari wa 11
Deuteronomy chapter 8,
mpaka mstari wa 12.
verse 11 to 12.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11.
Ndiyo.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
12 mstari.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus. I'm going to read in English from verse 11.
Okay. Karibu.
Be aware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. 12. Test when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwelt in them. 13. And when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied. 14. When your heart is lifted up and you forgot the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. Amen.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Jihadhari usije ukamsahau.
Be aware so that you'll not forget.
Maana yake kuna watu wanabarikiwa sana na Mungu,
Means that there are so many people which are blessed by God.
wanasahau.
They forget.
Leo umeombewa mahali hapa,
Today you have been prayed here,
ukaenda kwenye kibarua yako, ukaanza kuvuna pesa nyingi.
and you went to a job. You start harvesting a lot of money.
Sio akili yako, sio elimu yako, ni yale maombi ulioombewa
It's not your mind. It's not your knowledge. They are the prayers which you prayed.
ndiyo amefanya kitu kwenye maisha yako.
It's which you make something in your life.
Ndio maana amekuambia jihadhari sana,
That's why he said, be aware.
usimsahau Mungu.
Don't forget God, who would have prospered more than we are.
Tungefanikiwa zaidi tulivyo, na ninaamini tutafanikiwa zaidi tulivyo.
And I believe that we are going to prosper more than we are.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Ukaacha sheria ya Mungu,
You left the law of God.
ukaacha kazi ya Mungu,
You left the work of God.
ukamwacha babako wa kiroho,
You left your father's spiritual father.
ukawa unakula yale mafanikio.
You ate the prosperity.
Siku ikiisha
After the day when they'll finish, where are you going to move to?
unakimbilia wapi? Na umeshamwacha babako wa kiroho.
And you have left your spiritual father.
Mungu anajua mahali atakapoenda kukuinua wewe.
God knows where He's going to lift you.
Anajua kesho utahesabu shingapi.
He knows your tomorrows, how much you are going to count.
Anajua kesho atakuinua kiasi gani.
He knows how much is going to lift you tomorrow.
Hebu jiangalie hivi.
Look at yourself. Check yourself.
Leo ulivyo,
Today as you are,
kesho Mungu anakuwazia vingine,
tomorrow God is thinking something else on you.
utakuwa juu zaidi.
You are going to be up more.
Na ndio maana amesema kwenye mstari wa 12,
That's why he said in verse 12,
ninarudia kwa Kiswahili, angalia, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba
I'm going to repeat in Swahili. Lest when you have eaten and you are full, you have built a beautiful house and dwell in them.
nzuri na kukaa ndani yake. Angalia,
Test,
angalia
be aware
utakaposhika pesa,
when you hold money, when you get worth.
utakaposhika mali, usisahau lango la baraka.
Don't forget the gate of blessing.
Usisahau madhabahu ulioenda kuanzia ukaweka sadaka ukaanza kuinuliwa.
Don't forget the altar you started putting your offering and you started to be raised up.
Pale ndio pa kumwacha Mungu.
There is where you prayed God.
Unaweza ukatembea tu,
You can just walk.
mimi nimeokoka bana, mimi niko vizuri.
Oh, I'm served, Bwana. I'm good.
Aliyokutubisha
The one who worked for you, you left him.
ulimwacha, aliyokubariki ulimwacha.
The one who blessed you, you left him.
Siku baraka zikishuka
The day blessings come down, where are you going?
unaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie unaenda wapi?
Check your neighbor and ask him, where are you going to go?
Baraka zinapungua,
Blessings are descending.
lakini neno la Mungu halipungui.
But the word of God never descends.
Leo unawekea mkono hapa,
Today, the hands are put on you here.
unakuwa ni mtu wa kuvuna pesa tu,
You become a person to harvest money.
ni mtu wa kubarikiwa,
As a person to be blessed.
ni mtu wa kuinuliwa.
As a person to be lifted.
Ukashangaa unapata huku na huku.
And you surprise you are getting this side and this side.
Ukija unaweka fungu la 10,
If you come, you put the tenth.
unamwabudu Mungu.
You just praise God.
Siku moja ukamwacha nabii, au umeshamwacha Mungu
One day, you leave a prophet, Ernest, and you have left God, obvious.
aliyokutubisha na siri yako,
The one who just kept even your secret.
aliyokondolea ugonjwa,
The one who removed the season on you.
ana siri zako.
He has got the secret for you.
Hata uende miaka 10,
Wherever you go, even for 10 years,
Mungu atakukumbusha pale
God is going to remind you there where he lifted you.
alipokuinua. Akikukumbusha pale,
Reminding you
ndio pale utarudi pale pale, unaanza tena kuinuliwa.
is where you'll go back there. You start to be raised again.
Mimi kuinuliwa na nabii wangu,
To be lifted by my prophet.
nilivyokuwa mlimani,
When I was in the mountain,
Mungu aliniinua sana.
God raised me.
Nikawa naombea watu wanapona,
I was praying and people were healed.
watu wananisikiliza.
People were listening to me.
Siku moja Mungu akaniambia,
One day God told me,
rudi kule ulipobarikiwa.
go back to where you got blessings.
Nataka kumuita babangu wa kiroho.
I want to call my spiritual father.
Akaniambia hapana, rudi kule ulipopelekwaga na babako,
He told me no. Go back where you were taken by your father.
rudi kule.
Go back.
Siku moja nikasema ni wapi?
One day I said, where?
Nikakumbuka kanisa la Israeli Ukombozi,
I remember the Israel Composed Church.
jina nimepewa wapi?
The name I was given there.
Nikarudi kwenye mti ambao nimepewa kanisa,
Then I went to the tree where I was given the church.
nikaenda nikaegemea,
I went and just lie there.
nikazungumza na Mungu,
I talked with God.
nikamwambia Mungu, nimerudi hapa.
I told God, I'm back here.
Akaniambia kuna kitu nitakufanyia.
He said, I will do something for you.
Hata kwenye maombi yako, ukiwa umebarikiwa kwenye hema, hapa ndio kuna riziki zako zote.
Even in your prayer, if you are blessed in this heart, there, here is your just
Ndio maana Mungu akasema usiseme ni akili yako, ni elimu yako.
blessings. That's why God says, don't say it's your mind, it's your knowledge.
Hapana, ni Mungu mwenyewe.
No, no, no. It's only God.
Lakini ana mahali alipokupa ili uje uinuliwe pale, uje ubarikiwe pale, uje ule mkate pale, uvae vizuri, maisha yako yaendelee.
But He has got a place He gave you so that to be lifted there, to be blessed there, to eat bread there, to put on well, your life to be known there.
Kanuni za kiroho linda sana.
The principle of spirit, you have to be careful with it.
Kanuni za kiroho linda sana.
The principle of spirit, you have to be careful of it. Keep it.
Na ndio maana mimi hata iweje
That's why me, even if
sintakaa niache kuomba mlimani,
I will never stop praying the mountain
mahali babangu aliponipeleka kuomba,
where my father took me to pray.
mashine babangu aliyofulia nguo,
The machine which my father used to wash clothes.
leo nafulia hiyo hiyo mashine,
Today I'm using the same machine.
hiyo hiyo mashine.
The same machine.
Babangu anaenda kwenye mashine analipa pesa,
When my father go to the machine and pay money,
akaniambia hapo usipaache.
told me, don't leave that place here.
Miaka yote
All years,
suti yangu inafuliwa,
my suit washed there, become God there.
inapendeza. Nakumbuka kinywa cha nabii.
I remember the mouth of prophets.
Ukizingatia somo la nabii,
If you just follow this word of prophet, God is going to prosper you.
Mungu anaenda kufanya ishara. Kwa nini shetani anawapinga manabii?
Why Satan doesn't want prophets?
Ili apate nafasi ya kuwatesa nyie.
So that he can get a chance to make you suffering.
Komesha ya shetani ni mtume na nabii.
Stop of Satan is the apostles and prophets.
Ndio maana nakuhubiria usiende, ni mcha huyo.
That's why they say, don't go, don't go, there is a witch.
Usiende, usiende.
Don't go, don't go, it's a witch.
Ujue mchawi anajitetea.
No, the witch is just complaining.
Usikubali.
Don't accept.
Hauoni njia, njoo kwa nabii utaona njia.
You can't see the way. Come to the prophet. You will see the way.
Unaona njaa, njoo kwa nabii unatoka umeshiba.
If you feel angry, come to prophet. You go out full.
Tuna uhakika.
We are sure.
Tuna uhakika.
We are very sure.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Makofi zaidi.
More and more hands.
Nitarudia mstari wa 13 tena.
I'm going to repeat verse 13.
Mstari wa 13.
Verse 13.
Na makundi yako ya ng'ombe
And where your hands of your flocks,
na kondoo yatakapoongezeka,
when they will multiply,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
and your silver and your gold are multiplied, and that you
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
are having is multiplied.
basi hapo moyo wako
When your heart
usiinuke
will not be lifted and you forgot your God, the one who took you from Egypt,
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
From the house of bondage.
Misri ni kitu gani?
What is Egypt?
Utumwa ni kitu aina gani?
What is slavery?
Utumwa ni hivi:
Slave is like that.
kila siku unatumikia magonjwa,
Every day you work for diseases.
kila siku unatumikia njaa,
Every day you work for anger.
kila siku unatumikia shida,
Every day you work for problems.
kila kitu, kila siku ueleweki.
Every day you are not understandable.
Ukishika pesa ikai,
If you get money, do not stay.
ukienda kwa watu wakukubali,
If you go to the people, do not accept you.
familia upati.
You don't have a family.
Hiyo ni Misri, hiyo ni utumwa.
This is Egypt. That is a slavery.
Shida ulionayo ndio utumwa wenyewe, ndio Misri yenyewe.
The problem you are having is the bondage, is the Egypt.
Na ninakuambia mwana wa Mungu, simama mahali ambapo
I'm telling you, child of God, stand the place where
unaweza kupata utetezi kila wakati,
you can get someone to work for you every time, so that you can get out of the land of Egypt.
utoke Misri. Kila siku unawaza watoto wangu watafaulu kweli?
Every day you think, my children are going really to make the place to tell him, I want my children to pass.
Kuna mtu utamwambia nataka watoto wafaulu, wewe usiumize kichwa, mwambie yule Mungu anayemtumia nabii, nataka na wewe nabii useme kitu kwa familia yangu.
Don't just mind. Tell them, the God who used a prophet, I want God to say, I want the power.
Utaona nguvu ya Mungu kwenye nyumba yako, utaona baraka kwenye nyumba yako, utaona upako kwenye nyumba yako. Hebu pokea baraka yako sasa, pokea baraka yako sasa, pokea baraka, ni saa ya kubarikiwa.
Blessings.
Pokea baraka yako katika jina la Yesu. Pokea nyumba yako katika jina la Yesu. Pokea kuongezeka katika jina la Yesu. Pokea neema na baraka juu ya familia yako. Naachilia neema juu ya watoto wako, naachilia neema juu ya nyumba yako. Kazi ya mikono yako ikaongezeke, nyumba yako ikaongezeke, kundi la ng'ombe likaongezeke, kazi yako ikaongezeke, nyumba yako ikaongezeke, watoto wako ikaongezeke, ibada yako ikawe nafuu kwenye nyumba yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikajae kwenye nyumba yako.
Children to
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Neema na baraka ikakae kwa watoto wako. Hakuna njaa tena kwenye nyumba yako, hakuna tena kukataliwa katika jina la Yesu. Pokea roho ya kukubalika, pokea roho ya kukubalika. Hakuna kwenda mahospitalini tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akuinue.
God lift you.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio Yesu ningekuwa wapi? Umejawa na rehema neema tele, umejawa na rehema neema tele.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Piga gita.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Yesu.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi
Wapi mimi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Yesu,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Baba,
inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu,
Raise up your hand. Tell Jesus,
namimina roho yangu mbele zako.
my heart before you.
Mwambie namimina roho yangu mbele zako.
Tell him I kneel down before you.
Mwambie niko tayari kubarikiwa katika kukuabudu wewe, kubarikiwa katika maombi, kubarikiwa katika kutoa sadaka.
Tell him I'm ready through what blessed in prayers, by giving.
Naomba nibariki nyumba yangu, familia yangu, watoto wangu, taifa langu.
Please, my house, my children, my nation, my
Naomba ubariki kanisa langu, familia yote na waliokuwa nje wakabarikiwe, wakainuliwe, wakainuliwe katika jina la Yesu.
my all, and those who are outside, to be blessed, to be blessed. Name of Jesus.
Kama siyo Yesu ningekuwa wapi? Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Yesu,
kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Yesu,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
haleluya. Tukae.
Let's sit down.
Mungu anawapenda sana.
God loves you so much.
Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie nakupenda kama Mungu anavyotupenda.
Give your hand to neighbor. Tell him, I love you like God loves us.
Mwambie nakupenda.
I love you. I love you.
Nakukumbusha kwamba Misri,
I remember that
nakukumbusha kwamba Misri
in Egypt
ni shida ulizo nazo,
is the problems you are having.
matatizo ulio nayo.
The problems you are having.
Ukija kwa nabii, Mungu akamtumia nabii
If you come to a prophet, God used a prophet to be prosper.
ukafanikiwa katika mafanikio yako, usimwache huyo nabii.
In your prosperity, don't leave that prophet.
Kuna maendeleo kwenye maisha yako.
There are development in your life.
Kama umepona, kazi utapata, nyumba yako utapata, watoto utapata, kila kitu utapata,
If you're healed, you will get job, your house will get, you'll get children, everything you'll get it.
mradi tu ameshafanya kitu hii.
So that when he has done one, if he does one, the second one he will do, and the third one he will do, the fourth one he will do, the fifth one he will do.
Akifanya moja, ya pili atafanya, ya tatu atafanya, ya nne atafanya, ya tano atafanya. Amen. Maisha yako yote itakuwa kwake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Makofi Makofi kwa Yesu.
Put your hand together for Jesus.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Usimsahau
Don't forget
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Usimsahau
Don't forget
Mungu anayetenda.
God who does.
Usimwache.
Don't leave.
Haujafanikiwa kwa elimu yako,
You have not prospered for your knowledge.
haujafanikiwa kwa ajili ya uzuri wako.
You have not prospered for beauty.
Ni Yesu peke yake.
It's only Jesus.
Hebu sema ni yeye peke yake.
Say it's only Jesus.
Sema ni yeye mwenyewe.
Say it's only himself.
Sema ni yeye.
Say it's him.
Piga makofi.
Put your hands together for Jesus.
Ngoja nikwambie, Mungu amecheka kule, wengine wanataka kufanya hivi.
Let others want to kneel down.
Yaani Mungu amecheka eti unakwepa. Bado upokee kicheko cha Mungu.
Receive the love of God.
Au nimwambie acheke tena?
Oh, I tell you, should I tell him?
Nimwambie? We.
No.
Anapofurahi Mungu ndio maisha yako yanabadilika.
When God becomes happy is when your life changes.
Na ndio maana nakwambia usitende dhambi, kwa sababu unapotenda dhambi Mungu anachukia.
That's why I tell you, don't do sin, because when you sin, God do not like you.
Akichukia sio mafanikio kwako.
When you become don't get prosperity.
Mungu anakuhitaji sana.
God needs you so much.
Mungu anakuonea wivu sana.
God is jealous on you.
Umtumikie kwenye nyumba ya ukweli,
Work for the real, for the house of blessings.
kwenye nyumba ya baraka. Nitaendelea kufundisha.
I will continue teaching.
Alafu nikimaliza nitapitia kwa wagonjwa dakika 10.
And then when I finish, I'll go to sick people for 10 minutes.
Dakika 10.
10 minutes.
Nitapitia kwenye mstari wa 15.
I'm going to read verse 15.
Nitasoma
I'm reading.
mstari wa 15.
15 verse.
Amesema
He said,
aliyokuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba. Kuna watu walikula kwa shida.
who ate? There are people who ate in a problem.
Kuna watu wanapata maji kwa shida.
There are people, they are getting water in a problem.
Kuna watu hawaoni kama kesho kutakucha.
There are people, they cannot see that they see tomorrow.
Unapoona unalala vizuri,
If you find that you sleep well, you are eating well, you walk well, you come to church well,
unakula vizuri, unatembea vizuri, unakuja kanisani vizuri, endelea kumtolea Mungu sadaka.
continue give offering to God.
Amekutoa tayari kwenye nchi ya balaa,
He has just brought you from bad nation.
amekuweka kwenye nchi nzuri,
He has brought you to a good, the place where there was no terrible, without terrible.
nchi ambayo haina balaa, haina matatizo.
He has brought you there.
Ameshakutoa kule, amekurudisha mahali pazuri.
He brought you back.
Ndio leo unakula vizuri,
That's why today you are eating well.
gauni yako inang'aa,
Your gown is look beautiful.
ukikaa madhabahuni unafurahi,
If you come to the altar, you become happy.
ukienda nyumbani kwako na amani,
If you go home, you have got peace.
ujue kwamba umeshatoka huko, umetoka kwenye shida zote.
Know that you are out of this terrible. You are out of a lot of problems.
Endelea kumwegemea Yesu Kristo.
Continue working for Jesus Christ.
Hebu jipongeze mwenyewe.
Congratulate yourself.
Mstari wa 16.
Verse 16.
Naomba mstari wa 16.
Verse 16.
Naomba kwa Kiingereza,
I'm reading in English.
alafu itafuata Kiswahili.
Verse 16. Who fed you in the wilderness with manna, which your father did not know, that he might humble you and that he might test you, to do you good in the end. Amen.
16 kwa Kiswahili.
Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. Ili kukutendea mema
To do good
mwisho wake.
in the end.
Mungu anataka kutendea mema.
God wants to do your good things.
Ulikuwa unakula kwa shida,
You ate in a problem, but he now is testing you so that he can do good things, so that you will see blessings in your house.
sasa na kujaribu ili atende mema, ili una baraka kwenye nyumba yako. Mahali ulipoanza kubarikiwa
Where you started being blessed, don't leave.
usipaache, ile ndio lango lako la baraka.
There is your gates of blessings.
Mahali ulipotoa sadaka ukajenga kanisa, hiyo ndio sehemu yenyewe.
Where you give an offering, you build a church, is a place.
Matatizo yakatatuliwa.
Problems solved.
Tatizo la kwanza, tatizo la pili, tatizo la tatu, tatizo la nne.
The first terrible, the second one, the third one, the fourth problem is your place of getting blessings.
Hapo ndio sehemu yako ya baraka. Hapo ndiyo sehemu ya kubarikiwa kwako wewe.
Is your place to be blessed.
Pigia Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Kubarikiwa kwako ni mpaka uone umetendewa kitu.
To be blessed is until you have got something.
Na tunaamini kwa mkono wa Mungu wa nabii atakutendea.
And we believe the hand of God of prophets is going to do it.
Pigia Yesu makofi.
Put your hands together.
Pigia Yesu makofi.
Put your hands together.
17 kwa Kiingereza.
17, verse 17. Then you say in your heart, my power and the might of my hand have gained me this wealth. Amen.
Amen. Kiswahili hapo
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo.
ndio. Hapana, usiseme moyoni mwako.
Don't say in your heart,
Utakapowekewa mkono
when your hand is lying on you and you get wealth, you went to the job when you are blessed.
ukapata mali, ukaenda kibarioni ukabarikiwa, ukaenda kanisani ukabarikiwa, ukaenda shambani ukabarikiwa, usiseme akili zako ndio zinakupa baraka,
You go to the church and you are blessed. You go to the farm and you are blessed. Don't say my power and might are the one who is giving blessing.
wala usiseme elimu yako.
Don't say my knowledge.
Sema ni Mungu mwenyewe.
Say it's only God.
Hebu nyosha mikono yako, sema ni Mungu mwenyewe.
Put your hands your hand. Say it's only God.
Hebu nyosheni wote, sema ni Bwana mwenyewe.
It's only Lord.
Atakaanza kusimama ndiye atakuwa amebarikiwa. Sema ni Bwana mwenyewe.
Say it's only Lord.
Sema ni Bwana.
Say it's Lord.
Nyosha mikono yote, sema ni Bwana.
Say it's Lord.
Sema ni Bwana.
Say it's Lord.
Sema ni Bwana. Haleluya. Bwana amekutendea.
Lord has done for you.
Tukae.
Let's sit down.
Wengine wamepata mori mpaka wanafanya hivi.
Others are just jumping because of happiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme akili yako,
Don't say it's my mind.
wala usiseme mimi nimeomba sana,
Don't say that I prayed a lot.
wala usiseme mimi najua kuomba sana.
Don't say that I know how to pray.
Nyenyekea.
Just kneel down.
Sema Bwana, mimi sistahili,
Say, Lord, I don't deserve it.
wala sijui kuomba,
I don't know how to pray.
wala sijui upako nimepataje.
I don't know where I got this anointing.
Ni wewe Bwana ndio unajua.
It's only you, God, who knows.
Sijui nimevaje viatu vya bei ghali hivi,
I don't know how I put on green shoes.
sijui nimevaje nguo ya bei ghali hivi.
I don't know how I put on this expensive stuff.
Sema ni wewe Bwana.
Say it's you, Lord.
Pigie Yesu makofi.
Put your hand together for Jesus.
Kuna huyo dada alisema amepata ajali,
That father, the sister who said he got an accident.
ni kwamba roho ya malipizi inataka kumuua,
Only that the revenge spirit wants to kill him.
lakini Mungu akaeka mkono.
But God put on hand.
Hebu fanya hivi, sema akaeka mkono.
Put your, take Lord, put.
Sema Bwana akaeka mkono.
Say Lord, put the hand.
Sema Bwana akaeka mkono.
Say Lord, put the hands.
Okote kule, okota watu kule, okota watu. Sema Bwana ameweka mkono.
Say Lord, put his hand.
Sema hamna tena maumivu.
Say put
Sema roho ya ajali iondoke, iondoke, iondoke.
say the spirit to go away, go away, go away,
Roho ya mauti iondoke, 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 iondoke.
go away, go away, go away, go away.
Na huyo mama aliyofanyia operation mara mbili, aliyofanyia operation mara mbili, mtoto wake akaliwa tumboni.
The one who got that operation twice, the one who got operation twice, the child.
Hiyo ni roho, hiyo ni roho ya mauti.
Got
Mwambie sogea mbele, roho ya mauti iondoke katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ya mauti ilikuwa inamtafuta. Roho ya mauti, roho ya mauti waliopigwa kisu, hiyo ni jeshi la mauti. Kuanzia sasa Atapokea maradufu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, kuna kitu kinaondoka tumboni. Nyosha mkono wako, kuna kitu kinaondoka tumboni. Nyosha mkono wako, kuna kitu kinaondoka tumboni. Oh, jeshi la mauti likimbie, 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 likimbie. Toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jini uliokaa tumboni,
Go away from the stomach.
jini mahaba, kimbia.
Husband, spiritual husband, go away from the stomach.
Simama wewe.
Stand up.
Nataka watu watatu wanaumwa vichwa hapo.
Three people who are having a problem of headache.
Pale nyuma kuna watu watatu wanaumwa vichwa. Pita kwenye kimvuli.
Three people close the shadow.
Pita. Umechukuliwa nyota. Kuna kitu kiko kichwani.
There's something and you touch.
Na wewe. Touch. Kuna nguvu ya kichawi.
There is a power of witch.
Sogeza kule, sogeza kule. Sogeza. Sogeza, sogeza. Kuna watu wanaumwa vichwa.
People with a headache
Kuna anataka kuchukua elimu yako.
want to take your education.
Toka. Wewe kimbia.
Go away, run away, leave that lady, run away.
Achia elimu ya binti. Touch, touch. Kimbia. Natangaza kupokea uzima.
Receive healing.
Vichwa, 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 vichwa.
Headache, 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 head, head,
Vichwa, vichwa, vichwa. Vichwa. Pokea uzima.
head. Receive healing.
Unasemaje?
Acha hii tupa. Tupa.
Nitupe nini tena?
What else do you want to throw away?
Nitupe nini tena?
What else do you want me to throw away?
Vichwa, vichwa, vichwa.
Headache, headache.
Uliochukua kichwa.
The one who took the head, I mean you have taken the star.
Kichwa maana yako umechukuliwa nyota. Unaumwa kichwa na maana umechukuliwa nyota.
You are having the headache, the star has been taken away.
Eh?
Nachukua kwa nini?
Unasemaje?
Kwa nini naomba nini?
Nini?
Sisi unaharibu vitu.
Nini?
Kwanza wewe nabii ninakuchukia.
Kwa nini?
Ninakuchukia. Kwa nini unawatoa watu sitakula wapi?
Tunawatoa.
We are removing
Shika kichwa, shika kichwa. Wanaumwa vichwa wamechukuliwa nyota zao.
hold the
Ulikuwa mwombaji sasa huwezi kuomba.
you were praying, but
Ulikuwa na maono sasa maono hamna.
vision, but enemy has taken enemy has taken your enemy has taken your head, enemy has taken your head,
Adui ametawala kichwa chako. Adui ametawala kichwa chako. Adui ametawala kichwa chako. Adui ametawala kichwa chako. Adui ametawala uso wako.
enemy has taken
Amechukua nyota yako. Amechukua nyota yako.
your star, has taken your star.
Pita, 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 kuna kitu kinaruka.
Just
Kuna kitu kiko hapa kinafichika kiko.
something there.
Touch, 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 touch. Pita, pita. Kichwa, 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 kichwa.
Headache, headache, headache.
Touch, touch. Touch. Sogeza, sogeza, sogeza. Okota watu, pita, pita. Kichwa, kichwa. Waliochukulia nyota, pita, pita.
The one who taken star, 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 star.
Nyota yako imechukuliwa ndio maana upate pesa.
The star has been taken, so you don't get money.
Touch. Sogeza. Sogeza watu, sogeza. Kichwa, kichwa, kichwa. Touch, sogea. Pita, pita. Pita, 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 pita. Pita kwenye kimvuli cha mtumishi wa Mungu. Kichwa, kichwa, kichwa. Waliochukuliwa nyota. Ndio maana ukae na pesa. Touch. Sogea, sogea.
So you don't play with money.
Baadaye. Baadaye. Baadaye, baadaye, baadaye.
Later, later.
Ya watu.
Kuna watu hapa.
Ombi, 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 no, no. Ombi, tumete.
Sogeni basi. Msimzunguke nabii sana.
Pungueni. Sasa mnazunguka utafikiri ni mzinga wa nyuki. Nafikiri mnarina asali. Nikiona mmekuwa wengi na wapunguza. Sasa tafanyaje huduma? Sasa ndio hivyo ndio inatakiwa. Sikiliza.
Listen.
Wakati kichwa chako kinauma,
While you are having a headache,
kuna vitu vimetolewa.
there are things who have been removed from your head.
Unaposikia tumbo linauma,
When you are having a stomach pain, there is something entering your stomach.
kuna kitu kimeingia tumboni. Na tunashughulikia nacho saa hizi, tunashughulikia hiyo.
And we are working on it just now. We are working on it.
Tutashughulikia vichwa tu leo.
We will work on headache today.
Na ukipona kichwa, biashara inabadilika, ndoa inabadilika, upendo inabadilika kati yako na watu.
And when you are healed, the business will change. Marriage will change. Love will change between you and people.
Unaumwa kichwa? Unaumwa nini? Sogeza.
Acha wewe.
Acha aende huko.
Anaumwa na kichwa.
Nani?
Mama.
Kwa umeingia badili yake.
Ndio.
Pita. Pokea uzima. Mama yako akapone. Touch. Mama yako apokee uzima. Niangalie.
Your mother received healings.
Weka tumboni. Pokea mtoto wako kuanzia leo. Hakuna mimba kuharibika tena. Andika tarehe ya leo. Yale mateso adui yaliyokutesa haitakuwepo tena.
The suffering, your suffering will not have anymore.
Mungu ameshasema basi.
God has said, and it's end.
Ukipata mimba, hatua ya kwanza ni hapa, sawa?
When you become pregnant, the first step, come here.
Kila kitu ni hapa. Kliniki yako ni hapa.
Your clinic is here.
Wakuambie nenda hospitali ukapimwe, kila kitu ni hapa.
Tell you the hospital is here.
Unapimwa hospitali unakuja hapa.
You go to the hospital, you come here, okay?
Sawa? Ili ufanikiwe.
So that will be prosper.
Nataka mtoto gani?
You want what type of a baby?
Eh?
Mapacha.
Ah, mimi nakupa moja.
I give you one, not twins.
Chukua yule. Beba. Beba, beba.
Take that one here.
Sawa. Utapata kama huyo, sawa?
You'll get like that one, baby boy.
Mungu akubariki.
God bless you.
Njoo.
Come.
Wapi nauma?
What's the problem?
Eh? Njoo. Pepo. Toka. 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 Na kukata kuanzia miguuni. Fire!
Ui.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Receive healings in the name of Jesus.
Uwe huru.
Be free.
Njoo.
Come again.
Tingisha kichwa.
Shake your heart.
Wapi nauma?
What is the problem?
Wapi?
Amen.
Wewe ulikuwa unaumwa wapi? Nini? Mguu imekwaje? Eh?
Nilipata ajali mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio.
Wachoo wanataka kukua. Pole.
Asante baba.
Eh?
Asante.
Sasa nataka uende wakati unatembea vizuri.
Ndio.
Nataka kutembea vizuri.
Do you
Ndio baba.
Haya, pokea mguu wako.
want to walk properly?
Una imani?
Receive your Do you have faith?
Pokea.
Receive. Receive.
Pokea mguu.
Receive your leg.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naondoa kila aina ya maumivu ndani yake kuanzia sasa.
I remove all type of pains from now.
Roho ambayo ilikuwa inataka kumuua, roho mauti kimbia.
The spirit who wanted to kill. The death spirit, run away.
Hautakuwepo tena. Tena. Tapisha huyo.
Let her vomit.
Atapike. Mwachie, atatapika tu mwenyewe. Tapika.
Vomit.
Tembea. Inauma tena?
Bado kwa mbali.
Inauma kwa mbali.
Ndio. Ndio.
Pokea uzima. Touch. Hamna tena kwa mbali. Tunaua hiyo mapepo yote.
We are killing all the demons.
Tunawapiga wachawi mpaka waseme amen.
We beat witches until they say amen.
Kule kuzimu Yesu anatingisha malango ya kuzimu.
The hell taking the gate.
Hebu mshangilie Yesu Kristo. Shangilie Yesu akitingisha malango.
Celebrate to Jesus.
Shangilie Yesu akitingisha malango ya kichawi.
The gate of witchcraft.
Tembea. Nataka utembee vizuri. Inauma tena?
I want you to walk properly.
Toa taarifa.
Give
Inauma.
Imebaki kidogo.
Imebaki kidogo.
Ndio.
Tupishane kidogo. Pita kwenye kimvuli ya nabii. Njoo. Imekuwa fupi. Hii mguu imekuwa fupi.
the leg is short.
Mpaka na kupinda kabisa.
Una?
Mpaka imepinda.
Imepinda.
Ndio.
Basi sasa mambo yataenda kuwa mazuri, sawa?
Now things are going to be good.
Asante baba.
Haya.
Baba, mtoto wangu anaumwa ghafla kiti.
Ngoja basi tumalize kazi moja mtumishi.
Let's finish one.
Sasa utanipa kazi zote. Yaani hujamaliza hii umepewa ingine. Amepata nafasi ya kutoa.
Yeah, when you get chance,
Sasa wewe tunataka wewe ukishakuwa mzima na watoto watakuwa wazima, si utaleta hapa.
Amina.
Haya, nyanyua mikono juu. Sema mguu wangu
you say my leg.
Mguu wangu
iwe safi
It is
iwe safi
kuanzia sasa
be clean from now.
kuanzia sasa katika
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, receive
jina la Yesu.
Nguvu ya kichawi ambayo imekaa kwenye mishipa
power of which
na yarebo katika jina la Yesu Kristo.
I destroy in the name of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya serikali ya mbinguni.
By the authority of heaven's power.
Hamna maumivu tena. Tembea.
No more pain. Walk.
Kwani unasikia tena ukitembea?
Do you feel it when you walk?
Haya, nenda moja kwa moja.
Go.
Wewe ulikuwa unataka nini? Nyanyua mkono juu.
Raise your prayer.
Roho ya kutokushika mimba katika ulimwengu wa roho.
Spirit of no I destroy you demons in the stomach.
Na haribu ya madhabahu yenu, na haribu madhabahu yenu. Nye majini mliokuwa tumboni, kimbia, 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 kimbia.
Run, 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 run.
Nafungua kizazi chako katika jina la Yesu.
I open his womb in the name of Jesus.
Nafungua kamba iliyofungwa kwenye kizazi chako.
I unroot the thread which were holding in your womb in the name of Jesus.
Nenda. Wapi ilikuwa nauma?
Kifua, homa, nguvu hamna.
Kifua, homa, nguvu hamna. Sasa iko? Sogea mbele. Njoo, nyanyua mikono juu, angalia nabii, upate nguvu, pokea nguvu. Touch! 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 Pokea nguvu. Touch! Pokea. Kimbia hivi urudi. Kimbia. Ya. Nakurudisha nguvu kwenye mwili wako.
I return your power in your body.
Haya, kimbia. Unaitwa nani?
What's your name?
Salome. Haya, umepata nguvu.
Salome.
Kimbia Salome hivi alafu rudi. Haya, geuka. Nini? Kichwa. Tuko tunashughulikia kichwa. Wewe. Anaenda. Nini?
Anaumwa
Sana na mgongo afu sasa hivi siwezi kuomba kabisa. Baba naumwa na mgongo sana afu kuomba na shida kabisa na.
Fanya hivi. Fanya hivi. Tukupe nguvu nyingine. Wewe jini ulokaa mgongoni, kimbia. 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 Wewe jini maba ulokaa mgongoni, ukaribu ndoa yake. Toka, toka, toka. Na kukata mikono. Uliingilia miguuni na kutoa. Malaika mweke chini. We! Na kufunga mikono yako. Nafunga hiyo mikono.
Hamna kuwasiliana, hamna, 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 hamna.
Nafunga hiyo mikono yako.
Hamna.
Unaipiga watu.
Hamna. Jamani,
Na kupiga pingu ya moto.
Hamna, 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 hamna.
Sogeza wengine. Huyu mtapishe. Huyu ataanza kutapika huyu. Kichwa.
Ndio kile mkono anauma mpaka kwenye shingo.
Angalia mkono. Nenda. Njoo. Nenda. Wapi kichwa? Nenda. Kichwa. Wakati wa kusoma, pokea akili yako na nyota yako. Nenda. Njoo. Wewe si umeshapona?
Ndio, asante.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, kimbia. Nini?
Kichwa.
Hii kichwa kuna kengele iko ndani. Njoo, njoo, njoo. Kuna kengele iko ndani.
Baba kuna ngoja baba, naomba niombee kijana wangu na mwali wangu hawalali, wanapigana tu usiku mchana.
Ngoja, kuna kengele iko hapa. Unasikia kelele?
Ndio
Inasemaje?
nasema
Nani ameweka?
sijui,
Unasikia?
nasema
Inapigaje? Kang kang.
nipige kama
Nani ameweka?
sijui.
Sema kuanzia leo sitaki kengele kwenye ubongo wangu.
Kuanzia leo sitaki kengele kwenye ubongo wangu.
We kengele, toka, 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 toka.
Wewe kengele, toka, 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 toka.
Kengele kimbia. Hawa chao baya sana, wanaweka vitu vya ajabu. Toka. Toka. Toka wote. Toka, wewe mchawi. Haya, kimbieni. Kichwa.
Kichwa inaniuma sana.
Wewe kichwa chako kuna shida, kwa sababu kuna wakati ukifanya kazi vizuri ikifikia kwenye mafanikio kichwa inakwambia nenda.
Kichwa nilikuwa naniwasha wiki nzima mpaka nikawaza nyumbani.
Unawaza nyumbani.
Nini.
Sasa utaachaje kazi waze nyumbani? Na umevaa mpaka suti. Unajua mahali ambapo umefanya kazi ukavaa suti sio sehemu ya kuacha, ni kwamba umebarikiwa, sawa?
Sawa baba.
Kwa hiyo kichwa inakwambia nenda nyumbani.
Lakini nilikuwa naniwasha mpaka saa nyingine nasikia.
Njoo. Inama. Simama. Unasikiaje kichwa? Ngoja usiruke wewe. We pepo ulokaa miaka mingi kichwani kwa huyu kijana. Wewe. We pepo, toka kichwani. Toka kichwani. Unayemhamisha kila mji. Haya, toka. Toka wote. Toka wote. Kimbia. Kimbia. Toka kichwani, umeingilia masikioni. Hama. Hama. Toka. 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 Wote. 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 Haya, mwachie kichwa. Nakata mikono yenu wachawi.
Narudisha ufahamu na akili na ufufuke upya katika jina la Yesu. Fufuka.
Amen.
Niangalie, kichwa imekuwa nyepesi. Kichwa imekuwa nyepesi. Njoo hapa, mwambie Yesu asante. Piga magoti. Sasa kichwa imekuwa nyepesi.
Ndio, amekuwa
Imekuwa nyepesi.
ndio.
Sema asante Yesu kwa sababu umefanya maajabu.
Asante Yesu. Sababu amefanya maajabu.
Haya, nenda, usikimbie kimbie kwenye kazi. Nini?
Kichwa kwenye utosi.
Wewe uliniambia nitupe kitambaa, sio wewe?
Ya kuona wewe.
Hujaniona? Haya, kichwa imekuwa nyepesi. Hebu ngoja. Unasikiaje kichwa? Leo tunafanya ukombozi ya vichwa kwa sababu kichwa ndio engine yenyewe. Imebeba mambo mengi, imebeba utajiri, imebeba ufahamu.
Kibeba utajiri alafu tunakula wapi?
Wewe unakula wapi? Unakula kwenye kichwa mtu?
Nataka nilime huko kuzimu.
Nini?
Nataka nilime huko kuzimu.
Hiyo kichwa unataka kwenda kupikia supu?
Hatupikii, tunachukua hela
Unachukua hela.
ili yeye uwaze kichwa yume.
Awaze vitu ambavyo havifai. Kila mtu mwenye mawazo ashike kichwa chake. Sema mawazo toweka. Kama ni mawazo ya shetani utaanza kuona. Sema mawazo mabaya toweka, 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 toweka mawazo, toweka mawazo, toweka mawazo, mawazo mabaya, mawazo mabaya, mawazo kwenda kwa waganga, mawazo kwenda kujiua, toweka mawazo, mawazo ya magonjwa, mawazo ya masikini, toweka.
Mawazo mabaya toeka, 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 thinking of taking go away. Amen.
Tapika mawazo. Tapikia hapo chini mawazo. Tayari. Nini? Tapika chini. Tema chini.
Kwa nini unatutesa lakini?
Unaotesa nini? Nini?
Bwana, kichwa kinaniuma sana,
Kichwa.
Tutaweka kidonda kwenye utosi wake.
Haya, tingisha kichwa. Fanya hivi. Haya, nenda, imepona. Imetoka. Nini? Toka. Toka wote. Wakati mtu anataka kukuteka, lazima ateke ufahamu wako.
While he capture you, has to take your thought.
Na ndio maana nakuambia 1 2 3, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
That's why I tell you 1, 2, 3, and money in the pocket.
Vile vitu vilinde. Kauli mbiu ya Israel Kombozi, 1 2 3, akili kichwani, Yesu moyoni.
The principle is one head, Jesus in the heart, money in the pocket.
Hivi vyote vikifanya kazi kwa ushirikiano, umeshinda.
All of them, when they work together, you defeat it.
Huwezi kutenda dhambi bila akili.
You cannot make sin without it.
Inaanzia akilini.
It starts from your thought.
Dhambi inaanzia wapi?
Sin starts from your thought.
Haianzi huku kwenye mwili, inaanza hapa.
Doesn't want from the flesh. It starts from your head.
Naanza kuwaza, umeona?
You think that you see.
Umeona? Hata ukitaka kumpindua nabii kwenye madhabahu, inaanza kwanza akilini.
Even if you want to go against the prophet in this order, it starts, how am I going to just put down yourself?
Nitampinduaje huyu? Akinipa ibada moja nitamtangaza vibaya.
But one day I will declare bad things to.
Kwa hiyo ukimpa ibada anaanza kusema nabii hafai, nabii yuko hivi.
So when you give the worship, you say a prophet doesn't do this and this.
Ndio maana uliokutana nao walianza kumsema nabii vibaya.
That's why when those who met, they talk bad things about prophets.
Wanateka akili yako.
They just take your thought.
Hebu sema akili.
Say thoughts.
1 2 3.
1, 2, 3.
Pesa mfukoni.
Money in the pocket.
Chunga akili sana.
Be careful of your thoughts.
Chunga akili yako sana.
Take care of your thoughts.
Mungu akubariki.
God bless you.
Wala fremu yako sitaki, naondoka.
Umeachia kila kitu.
Sitaki hata hela yake niliyoteka namrudishia.
You leave everything.
Si hamwezi kuniua mimi.
Fremu ni nini?
What is frame? The small shop.
Umeona kumbe ukiwa kwa mtu mkali mkali ambaye Mungu anamtumia, shetani hakuwezi.
If you see a severe person, Where God used him. Satan cannot.
Inua mikono, sema shetani hautaniweza.
Raise up your hand, say, Satan, you cannot make me.
Simama kwa sauti, sema shetani hautaniweza.
Say, Satan, you cannot make me.
Mwambie kwa sauti, shetani hautaniweza.
Say, Satan, you cannot make me.
Sema kuanzia leo, shetani bye bye.
From today, Satan, bye.
Bye bye.
Bye, bye.
Bye bye.
Bye, bye.
Yule binti pale, kuna adui amekupa roho ya kukata tamaa na magonjwa pia.
The daughter there is an enemy who has given a spirit of giving up and diseases.
Naomba mumwokote mumlete hapa.
Please bring her upon me.
Hiyo nguvu inayokutesa
That power which makes you to suffer.
haukui kwenye uchumi.
You don't grow in an economy.
Sema shetani bye bye.
Say, Satan, bye bye.
Mwambie sikutaki.
I don't want you.
Hautanipata tena.
You will never get me again.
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 Mwambie shetani bye bye.
Satan, bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Vigelegele.
Celebrate to Jesus.
Sema magonjwa bye bye.
Jesus, bye bye.
Umasikini bye bye.
Poverty, bye
Roho mateso bye bye. Vigelegele.
bye. Celebrate.
Kimbia. Kimbia.
Run away.
Mwachie binti.
Leave that daughter. Run away.
Pitisha kwenye kimvuli changu.
Let her cross the shadow.
Nguvu ya Mungu
Power of God.
kawatese wachawi.
Make witches to suffer.
1 2 3.
1, 2, 3.
Sasa tuingie kwenye pochi zetu, tutoe sadaka, tumtolee Mungu sadaka.
Now let's go to our handbag to take offering. We give offering to our God.
Sema sadaka.
Say offering.
Kaa alafu sasa anza kuandaa sadaka yako ya ukweli.
Sit and start preparing your offering, the real, real offering.
Kuna mtu alikuja hapa,
There is a person who came here
alikuwa anataka aombewe apate kazi.
who wanted a prayer so that he can get a job.
Na huyo mtu
And that person,
kila akienda kwenye kuomba kazi
wherever he goes to look for a job,
anaahidiwa lakini hapewi kazi.
they promise, but they don't give him a job.
Sasa nakutamkia
Now I declare
kwamba ukitoka hapa Jumatatu lazima ufanikiwe.
that when you leave your mind, you must prosper.
Kuna watu watatu
There are 3 people
ambao wanataka kazi.
who wants job.
Kuna mwingine akienda kuomba kazi hapewi.
There is another one when you go looking for a job, doesn't get it.
Sasa nataka upokee hapo ulipokaa kazi yako.
And now I want you to receive your job.
Nataka upokee kazi yako.
I want you to receive your job.
Na wale wachawi walikuwa wamechukua nyota yako ili isikubalike, wale wachawi waliotamka jina lako ili isikubalike, pokea kazi yako hapo hapo katika jina la Yesu Kristo.
And those witches who took your favor so that you don't be accepted. Those witches who announce your name so that will not prosper. Receive your job in the name of Jesus Christ.
Andaa sadaka yako.
Prepare your offering.
Umetangaziwa na nani?
Who announced?
Amna, usiogope, wanakutishia.
Baba, wamesema kwamba wanakuja kututeketeza kabisa, kwamba tumeleta maombi ya wendazimu.
Amna maneno ya wewe, endelea kuomba kwanza, hapo ndo umegonga vizuri. Yaani unapoomba Mungu
When you pray God, and then people came that we are going to kill you.
alafu watu wakajitokeza kwamba tutawaua, usikimbie, kwa shujaa.
Don't run away. Be brave.
Ndio inatakiwa siku nyingine ukarudie maombi pale.
So you are supposed to repeat those prayers at that
Amina baba.
Usiogope vita.
place. Don't afraid of war.
Amen.
Usiogope vita.
Don't afraid of war.
Wamesemaje?
He said, what did they say?
Wamesema kwamba wachomea Wanasema kwamba
Hawawezi.
They cannot ban you.
maombi hawajawahi kuyasikia kule maji ya chai.
Sasa ndio kagonge, kama ni kesho kagonge vizuri.
Now you just go and prepare well.
Wanasema watu gani hao wanapita kwenye mapaa, kwenye madari.
Kila mahali pita.
Everywhere you just cross.
Kwa hiyo baba wanasema kwamba watatuonesha.
Hamna kitu.
They cannot do.
Wanasema inawezekana hawana baba wa kiroho hawa.
Hamna. Kwani hauna?
Naye
Sasa ukiitwa mchawi na wewe sio mchawi, unaogopa nini?
When they say you are a witch and you are not a witch, why should you worry?
baba amesema kesho tusifungue hiyo eneo kabisa.
Kafungue, ndio inatakiwa ufungue mapema kabisa, upige maombi.
Go and open. I want you to open it early in the morning and pray.
Amen baba, asante.
Abona Alex yeye aongee. Au hakuwepo?
Alex was done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, ile roho ulionipa mimi nawaambia mimi nitafungua tu.
Nakwambia simameni kwa maombi
I'm telling you, stand still in prayers.
uko kisheria.
Amen.
You are there legally.
Usivunje sheria ya nchi.
Don't break the league of the country.
Sawa.
Walivyopelekwa kina Petro gerezani, jina la Yesu liliendelea kutawala.
When they were taken, Peter was taken, the Jesus continue
Amen.
Na unapoona huduma yako ina vita,
ruling. When you see your service, you have got to war.
Ndio.
huku mbele kuna matunda.
Amen.
At the front there is fruits.
Siogope vita.
Don't afraid of war.
Nashukuru.
Uwe na moyo wa ushujaa.
Amen.
You just have a brave heart.
Nendeni kwenye kituo, fanyeni maombi.
Go to the station and pray.
Sawa.
Ombeeni watu.
Amen.
Kwani umeenda kwa mtu?
Pray for people.
Hapana.
Have you gone to the?
Si uko kisheria?
You are there legally.
Ndio.
Piga.
Amen.
Beat, and they will see.
Unafikiri nikimuombea mtu hapa nawaombea tu nyie? Naenda Marekani, Ulaya, kila mahali.
Do you think when I pray or here, do you think I'm here praying for you? I go to America and everywhere.
Kulikuwa na binti moja ameniambia mama yake anaumwa kichwa.
There was a certain lady who said, I'm having a headache.
Yuko wapi?
Where is she?
Kuna binti aliniambia mama yake anaumwa kichwa.
A certain lady who said the mother is having a headache.
Naomba mpigie mamako simu, mwambie kichwa imepona.
Please call your mother and ask if the headache is okay.
Kama haijapona leta ripoti hapa. Mamako yuko wapi?
Where is your mother?
Bukoba.
Bukoba.
Mpigie sasa hivi simu.
Call her.
Amenipa sadaka katikati ya wale watu ndio shuhudia Kristo na uponyaji.
Ndio.
Amenipa sadaka.
Kwa hiyo umemshuhudia Yesu
Nimeshawaleta hapa mara mbili mara tatu.
umewaleta. Pokea sadaka ya nani ya mwinjilisti. Ameombea watu wakapewa. Nini?
Mguu unaniuma
Mguu inauma. Kwa wapi?
hapa hivi.
Njoo. Kanyaga. Toka kwenye mguu. Toka. Toka kwenye mguu. Shetani. Una adabu. Achia mguu. Achia. Achia. Pita tena kwenye kimvuli cha nabii. Achia.
Watu wetu asirudie kuwaleta wale watu wetu.
Eh? Ndio maana umeingia kwenye mguu.
Yes.
Sawa. Simama, malaika msimamishe. Malaika kusimamisha. Simama chapu, tufanye kazi. Kumbe nyie ndio mlivyo. Alafu mkishapigwa mnaongea. Mnakuja kimya kimya mpaka mnaongea. Njoo mbele. Pishana na mkuu. Hey, sasa hujaguswa hata. Wale watu ambao wanamsafirisha nabii kwenda nchi nyingine, walioahidi sadaka zao. Sogeza huyo mpaka lini?
Those who promise contribution for the prophet go to Kigali one.
Asirudie, asirudie.
Atarudia kila saa.
Asirudie, asirudie.
Ndio mnawatishia kina nani kule juu.
Asirudie.
Mnamtishia huyo mtumishi kule.
Yeye ameshinda kirahisi rahisi. Alafu analeta wengine waje
Wala msiogope maneno yao. Sogeza mbele. Malaika mlete, sogea. Sogeza. Malaika mlete, mwachie mwenyewe. Hata malaika atamleta. Mwachie. Ninaye Yesu Kristo. Malaika mlete. Chia miguu. Shangilie Yesu anaponya. Touch. Chia mguu.
Naomba nimwambie mtoto wangu huyu ametoka shuleni juzi akaparuliwa na mbwa baba.
Ana
Ameparuliwa na mbwa. Hapa hivi.
hautang'atwa tena, sawa? Nenda.
Baba, naomba uniombee upande unanitesa sana. Nakosa amani.
Kushoto.
Ndio kote huko na huko.
Umepimwa?
Hapana baba.
Shika hiyo. Kuna kitu kinapita kwenye mwili, kitatoka, kinaondoka. Kimbia, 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 toka kwenye upande. Wewe jini umetumwa kupata faida ndani ya huyo binti. Sasa kuna faida yoyote utakayopata. Mtapata hasara. Mtawapa hasara na mganga wako nitavunja vunja vile vibuyu ambavyo mnafanyia kazi. Umesikia?
Usiseme.
Nasema nitamwambia watu na huyo mganga wako nitamfanyia mambo.
Usiseme. Ui jamani.
Wewe uliompa hela na yeye aliofanya vituko.
Jamani. Ai.
Nitawapiga kweli. Alafu unajua ukichelewa ndio unapandisha hasira ya Yesu. Nani fanye hivi? Nachomoa sumu zote na maumivu yote. Nenda pale kwanza, chagua chagua kama ni mshipa gani nauma, alafu lete taarifa. Nini?
Baba, nimeshambuliwa mishale ya mgongoni usiku. Mishale usiku nimeshambuliwa mgongoni kwenye ndoto.
Mgongoni. Nyanya mikono juu. Roho ya mashambulizi iondoke. Nenda. Nini?
Baba, mtoto wangu tumbo linamsumbua mara kwa mara sana.
Yuko wapi?
Hajaja, ameingia kazini.
Shika tumbo. Pokea uzima kwa mtoto wako. Kwa damu ya Yesu. Touch! Pokea. Pitia kwenye kimvuli. Nini? Eti kuna nini?
Pigia mama simu amesema kichwa kimepoa ila kinauma kwa mbali sana.
Imepona inauma kwa?
Kwa mbali.
Nataka tena hiyo umbali itoke. Njoo. Niangalie. Niangalie hivi. Tokeni kwenye kichwa ya mama yake. Huko kwenye mkoa aliyopo. Toka! Touch! Na kupiga kwa damu ya Yesu. Kimbia! Touch! Mapepo mlokachukua. Kamata! Mwaga moto! Touch! Hey! Umechelewa. Ukisikia unabii wakati unabii wa kazi inatoka, ukichelewa haikutambui tena baadaye, inakutambua pale inapotolewa unabii.
Your kind of prophesies.
Oh, au hapo. Sio kazi? Mungu akubariki. Mungu akupe utajiri tena, sawa? Huyu anatapika nini? Anatapika? Ngoja kwanza, kuna kitu nitakia ipasuke. Sasa mamake amelogewa hiyo kichwa. Hiyo maumivu ya kichwa mamake alilogwa. Kwa hiyo kuna kitu kiko tumboni kwa mamake. Kwa hiyo naye mamake atatapika kule alipo.
Bado inatakiwa ichemke vizuri. Na wapiga kamata. Touch. Na pindua. Kamata. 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 Piga. Touch. Piga madhabahu. Kamata. Ngoa. Simama. Malaika msimamishe. Na piga majini mlokati mbona kimbia. Touch. Haya, nakuruhusu tapike. Tapika. Mwacha tapike. Tapika. Wakati unaomba kuna mapepo anaweza kukuingia.
While you are praying, there are demons who can get in you.
Ya kukuingia unakuja kwa babako unatapishwa.
When they get in you, you have to vomit.
Sema natapishwa.
Say, I vomit.
Hata ukiwa mchungaji unatapishwa, ukiwa mtume unatapishwa, ili upate nguvu ya kupigana huko mbele.
Even if you are a pastor, you have to vomit so that you get a power to fight.
Kwa sababu wachawi wanakuchukia ukiomba.
Because witches, they hate you when you pray.
Sogeza, kama haijachemka vizuri sogeza. Sogeza, pitia kwenye kimvuli. Touch! Touch! Kimbia. Touch! Tapika. Huyu sasa anatakiwa kwenda kutapika, ndo mama yake naye atatapika. Tapika, tapika, tapika. Umeshika sadaka yako uliomletea Mungu.
Have you heard your offering you brought for God?
Tapika. Mguu ilikuwaje?
Ilikuwa na misuli ya kama nataka kuvunjika.
Sasa hivi imekaje?
Asante.
Hebu kimbia nione kwamba umeponaje. Kimbia alafu utoe kasoro. Tapika. Mwambie tapike. Tapikeni. Wakati unaomba kuna nguvu inakuingia.
While you are praying, there is power which get in.
Ikikuingia atakayeweza kutoa ile nguvu ni babako, kwa sababu umepigana vita.
When you get in, the one who can remove that power is your father.
Kwa nini? Imekoje?
Niko sawa.
Hii inakuwa kama fupi kidogo.
That one is like it's short.
Miguu sio yangu lakini nimeona hii fupi kidogo, hii refu sawa.
I have seen that one is short and that one is okay.
Ulivyoniambia nipake yale mafuta ndio ikawa hivyo.
Sawa, ngoja. Weka mguu hapo kwenye ya kwangu. Mshikilie hivyo hivyo. Mshikilie hivyo, tuweke miguu sawa mama. Sasa nini unaogopa? Jivumilia. Sawa. Vumilia. Naivuta hii mguu iwe sawa na wengine kwa jina la Yesu Kristo. Hebu shangilia Yesu ameponya.
Celebrate to Jesus.
Naivuta hiyo mguu iwe sawa ukiweka hivi. Ehe. Mshipa moja.
Na hapa bado nzito.
Haya, shika vazi langu. Shika vazi langu, mifupa mishipa yako itapona. Kuna nguvu inaingia kwako. Mungu akafanya ishara.
Build those signs.
Nini? Malaika msimamishe wewe. Endeleeni kuandaa sadaka. Malaika msimamishe mlete.
Continue preparing your offering.
Ndio kazi Mungu aliyotutuma tufanye.
That's what the work which was sent by God to do.
Nyinyi mnamfanyia nini huyu mama?
What have you done for God?
Unafikiri ushindi ni rahisi rahisi tu?
Ameshinda kesi.
Sisi mwenyewe tunamuogopa.
He win the case.
Mnamuogopa?
Tukimwangalia ni mtoto mdogo hivi anatushinda, alafu sisi hata ndugu sisi tumeshangaa, yaani hatufikirii hata kama ingekuwa hivyo.
Nyie mmeenda kwa waganga, kwa nini hamjamshinda?
You went to a witch doctor and you didn't defeat him.
Tulishaenda tunataka kumuoa,
Mnataka kumuua mkashindwa.
You want to kill her.
Nyinyi mmeenda kwa waganga kuloga mtu, mmeshindwa nini?
You went to witch doctor to witch and what didn't you win for it?
tulishindwa, tukakimbiza kule kwa mjukuu kaondoa. Sijui hata ni mtu wa design gani huyu.
Haya, toka kwenye miguu yake. Uchawi wote uliokuwa kwenye nyumba yake
Go away, all the weight in the house
naiondoa kwenye ardhi yake.
I remove in her land. Remove,
Kimbia.
run.
Kila anapopita kwenye ardhi yake ndio mnamvuvia mapepo.
Wherever she passes, you put in demons from today.
Kuanzia leo hakuna. Nafuta.
I erase.
Funguka katika jina la Yesu Kristo.
Be revealed in the name of Jesus Christ.
Simama.
Stand up.
Kimbia hivi nione miguu imekaa sawa.
Run for checking.
Haya, rudi.
Come back.
Shangilie Yesu, tumeshinda wachawi.
Celebrate to Jesus God. We defeated witches.
Hiyo sio sauti ya kumshangilia Yesu.
Witches.
Vigelegele watatu, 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 wanne, watano, sita, wote.
Celebrate to Jesus.
Amen.
Amen.
Sema tumewashinda.
Say we defeat.
Yuko wapi?
Where is she?
Ameunganisha moja kwa moja. Sasa shika sadaka yako umpe Mungu.
Now hold your sacrifice you give to God.
Mnavyoleta hapa,
As you bring here,
Dokta kuna siku moja alifundisha
Doctor, there was a day she taught when we were in partners,
tukiwa partners. Akawafundisha watu kwamba
taught that when we give offering, we are not giving a prophet.
tunapotoa sadaka hatumpi nabii,
We are giving his God.
tunampa Mungu wake. Alifundisha vizuri.
He taught well.
Unapoona naombea mtu anapona,
When you see I'm praying and a person is healed, not me, it's my God.
sio mimi, ni Mungu wangu. Na yule Mungu wangu atatenda ishara kwako, kwa watoto wako, kwenye familia yako.
That my God is going to do signs to you, for your children, for your family.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Funguka.
Be open.
Funguka. Wewe ni Mungu wetu. Tusema ni Mungu unayeweza. Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Tusimame wote.
Unaweza, unaweza Bwana.
Wewe ni Mungu wetu. Ni Mungu unayeweza. Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaponya.
Unaponya, unaponya, unaponya Bwana. Unaponya, unaponya Bwana.
Waokoa.
Waokoa, waokoa, waokoa Bwana. Waokoa, waokoa Bwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Wafariji.
Wafariji, wafariji, wafariji Bwana. Wafariji, wafariji Bwana.
Waokoa.
Waokoa, waokoa, waokoa Bwana. Waokoa, waokoa Bwana.
Pandisha sadaka yako, fungu lako la 10, sadaka yako ya hiari, sadaka yako ya nyumba ya kujenga nyumba ya Mungu. Mwambie Bwana kitu katika sadaka yako. Sadaka yako kumsafirisha nabii. Ukishaweka sadaka yako, tukishaombea mafungu yako ya 10, utakuja mbele kwa ajili ya kuguswa pia na nabii kwa kuongezeka uchumi.
That the prophet will touch you to add on your economy.
Tamka kwa kinywa chako, sema Bwana Yesu, unibariki, uniinue, njia zangu zote unibariki kupitia sadaka yangu, kupitia nyumba yangu, kupitia ibada ya leo.
Say, Jesus, bless me, raise me, my ways, bless through this offering, through my house, through every declaration of prophet, bless me, to lift me, to walk with it.
Kila tamko la kinabii linibariki, liniinue, nitembee nalo. Neno la baraka likaishi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
The word of live in my life in the name of Jesus.
Tuendelee kumtolea Mungu.